Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu tena kwenye episode nyingine ya visanga vya mastaa na watu maarufu mbalimbali duniani. Na leo kilichopo mezani ni baadhi ya maraisi ambao walitalakiana na wenza wao kipindi wakiwa madarakani. Kwa kawaida mtu anapopewa dhamana ya kuongoza nchi, basi amepimwa kwa mambo mengi ambayo yameonyesha ukomavu, ikiwa ni pamoja na kusuluhisha migogoro mbalimbali inayomzunguka. Hata hivyo, wanasema mapenzi hayana uzoefu wala hayapimwi kwa uwezo wa akili, elimu wala mafanikio. Hivi ndivyo unavyoweza kusema unapoona watu waliofanikiwa sana maishani kwenye nyanja za elimu, kiuchumi na hata kuwa viongozi wakubwa wa nchi wanaposhindwa na mapenzi na kuamua kuyabwaga manyanga. Mmoja kati ya viongozi hao ni Nicolas Sarkozy wa Ufaransa. Huyu alikuwa rais wa nchi hiyo na alipewa talaka na mkewe Cecilia mwaka 2007 huku akiwa bado anatumikia nafasi yake ya uraisi. Sarkozy alitalakiana na mkewe kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kukosekana kwa uaminifu baina yao. Hata hivyo, ilichukua mwaka mmoja tu kwa rais huyo kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mwanamitindo na mwimbaji aliyejulikana kama Carla Bruni, ambaye pia alikuwa ametoka kutalakiana na mumewe. Inaelekea mambo yao hayakuwaendea vibaya wawili hao, kwani hadi leo wako ndoani na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Kiongozi mwingine ni Silvio Berlusconi wa Italia. Huyu alikuwa ni waziri mkuu wa nchi hiyo. Mnamo mwaka 2009 aliachana na mke wake ambaye ni mwigizaji wa zamani ajulikanaye kama Veronica Lario kwa kile kilichodaiwa kuwa Berlusconi hakuwa mwaminifu kwani alikuwa na wanawake wengi. Inaonyesha kuwa kiongozi huyu hakuridhika na mkewe na hii ikapelekea kupoteza ndoa yake. Nelson Mandela wa Afrika Kusini pia anaingia kwenye orodha hii. Kama inavyofahamika, Nelson Mandela ni baba wa taifa la Afrika Kusini, ni kiongozi mwenye heshima kubwa sio tu kwa taifa hilo bali duniani kwa ujumla. Alichangia kwa kiasi kikubwa katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika dhidi ya ukoloni. Hata hivyo, miaka 4 tu baada ya Mandela kumuoa mrembo Winnie Madikizela mwaka 1962, alihukumiwa jela kwa kupinga udhalimu wa serikali ya kikaburu iliyokuwa ikishika hatamu kwa wakati huo. Mandela alitumikia kifungo kwa miaka 27 na alipoachiwa huru na hatimaye kuwa rais wa nchi hiyo, ilichukua miaka 2 tu kwa wawili hao kutengana, na mwaka 1996 walitangaza kutalakiana kabisa. Rais Mandela alitalakiana na Winnie kutokana na uvumi na taarifa zilizokuwepo kwa kipindi hicho kuwa Winnie hakuwa mwaminifu na alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanaume wengine kipindi Mandela akiwa jela na hata alipokuwa ameachiwa huru. Sababu nyingine ilikuwa ni tofauti zao za kisiasa. Vladmir Putin wa Urusi naye anashika namba 4 kwenye orodha hii. Mwaka 2013 vyombo mbalimbali vya habari nchini humo na nje viliweka wazi kuwa Putin na mkewe wamekatia tamaa ndoa yao iliyodumu kwa miaka 30 na wameamua kutalakiana. Putin alidai ameamua kuachana na mkewe kwa sababu kila mmoja wao ana uhuru wa kuishi maisha aliyotaka. Alberto Fujimori wa Peru ndiye anayefunga orodha hii. Rais huyu Alberto alidai kuwa mkewe alikuwa msaliti wa ndoa yao, huku mkewe akidai sababu kubwa ya kuachana na mumewe ni kashfa ya rushwa iliyokuwa imempata mumewe huyo. Hata hivyo, mtifuano huo ulichukua sura mpya pale ambapo rais huyo alipomfukuza mkewe huyo Ikulu, tena kwa kumtolea virago vyake nje na baadaye kueleza hadharani kuwa anahitaji mke mwingine mwenye akili na mwenye miguu mizuri. Mwaka 2006 Fujimori alioa mke mwingine ambaye walikutana jela akiwa anatumikia kifungo nchini Chile kwa makosa ya rushwa. Hao ndio viongozi watano duniani ambao ndoa zao zilivunjika kipindi ambacho walikuwa wanashikilia nyadhifa kubwa kwenye nchi zao.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janeth Mesomapya.